Kutoa chakula shuleni ni moja ya njia muhimu za kuboresha afya, kujifunza na ukuaji wa watoto. Shule nyingi hutoa chakula au uji kwa wanafunzi, na mpango huu umethibitika kuwa na faida nyingi kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Watoto wanaopata lishe bora wakiwa shuleni wana uwezo wa kujifunza vizuri zaidi na kukua kwa afya njema.
Chakula kitatolewa na lazima tutoe. Mheshimiwa Diwani, ombi langu kubwa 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 hapa shuleni, kwenye hicho chakula, mimi najua hicho chakula kinapikiwa na maji. Hicho chakula tunapikia maji, lakini shule yetu ni haina maji, Mheshimiwa Diwani.
Tufanye vizuri katika kuhakikisha tunatoa chakula. Na maana awamu nyingine inayoanza, tungeomba wazazi wengine ambao wapo hapa wamekuja na tunaona kabisa umuhimu wa hiki chakula kwa watoto. Hatuwezi sisi tukapinga hapa. Hili ni swala la nchi nzima linaendelea huko. Tukijitenga sisi hapa, ina maana tutakuwa tunapingana na lile lililopo.
Umemsikia Adela Mahenge na Tobias Musa, baadhi ya wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule ya msingi Lyoto iliyopo kata ya Ilemi, na kubwa zaidi wakizungumzia juu ya chakula. Awali akitoa elimu ya lishe bora, afisa lishe halmashauri ya jiji la Mbeya Itika Mlagalila amewaambia wazazi na walezi chakula kwa mtoto shuleni huimarisha afya na kuleta hamasa ya mtoto kuipenda shule.
Kuna kupiga hesabu. Sawa madam, eh? Hesabu hazizuiliki. Tusipopiga hesabu watoto wetu kweli hawatashiba, lakini tukipiga hesabu watashiba. Yote yanawezekana. Tunaelewana wazazi, eh? Yote ya, kama wengine watoto wao wanashiba hadi wanafurahia, hadi mtoto ambaye alikuwa mtoro kwenda shule ameanza yeye mwenyewe, ikifika asubuhi yeye mwenyewe anasema mama, mimi nataka kwenda shule. Maana yake anakimbilia chakula. Maana yake kuna utamu wa kile chakula cha pamoja, na pia kinaandaliwa kwa ubora wake. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye alikuwa mtoro ghafla anaanza kuwa mpenda shule. Akiwa mpenda shule, kumbe kwa kufanya tu hivyo kwa chakula tu, kumbe umemuokoa. Anakuja kupata future yake, anakuja kupata maisha kwa chakula tu. Tunafahamu nguvu ya chakula. Hata nyinyi wazazi mnafahamu nguvu ya chakula. Ukiwa kwenye misiba, kwenye mikusanyiko ya watu, unaweza ukaiona nguvu ya chakula.
Upendo Mtenzi ni afisa mtendaji kata ya Ilemi, amewaasa wazazi na walezi kuzingatia umuhimu wa watoto kupata chakula bora pindi wawapo shuleni.
Hawa ni watoto wetu na watoto wetu tunataka wale washibe, wapate lishe iliyo bora. Leo tumekuja tu kuongezewa elimu kwa ajili ya kurutubisha chakula ambacho tunachangia na watoto wetu wale, ili wapate na wawe na afya njema, lakini pia akili yao inavyokuwa ikue kwa uzuri, hata ubongo wake uongezeke, awe na ujuzi na maarifa ambayo yatamsaidia kwa baadaye.
Polisi kata ya Ilemi Elibariki Daudi ameeleza.
Sasa hivi kwa sababu tunapata elimu, tuwalishe watoto wetu chakula kizuri. Tuondokane na hii watoto kudumaa. Watoto wanadumaa, ndio wao tunapata sasa hivi watoto ambao wana udumavu wa akili. Mwisho wa siku ndio wao wakiingia darasani hawaelewi chochote. Akirudi nyumbani, wao wanategemea mtoto amalize darasa la 7, yani wanafikiri ndio kama ndio mwisho. Mtoto anamaliza anapata 0 kwa sababu alikosa chakula kizuri.
Katika kuunga mkono zoezi hili muhimu la utoaji wa chakula shuleni, diwani kata ya Ilemi Baraka Zambi ameunga mkono kwa kutoa gunia moja kwa kila shule ndani ya kata Ilemi, kwa shule ya msingi Lyoto, shule ya msingi Veta na shule ya msingi Benson Mpesya. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata chakula bora pindi wawapo shuleni.
Mimi kama kiongozi wenu kwa siku ya leo nimefurahi sana kwamba tumepata elimu hii. Sasa ni jukumu letu sasa kuanzia nyumbani, lakini kuchangia chakula hapa shuleni. Nyumbani hakikisha watoto wanakula chakula chenye lishe, lakini pia na hapa shuleni tuhakikishe tunachangia chakula na watoto wapate lishe kama ambavyo mtaalamu wetu ametuelekeza. Lakini na mimi leo kwa siku ya leo nimeguswa. Sina mtoto hapa afisa lishe, lakini na mimi nitachangia. Nitachangia kwa shule zangu zote tatu za msingi zilizopo kata ya Ilemi, nitachangia gunia moja moja la mahindi. Kwa nitakukabidhi afisa lishe. Kwanza moja itashuka hapa, nyingine itashuka pale shule yetu ya Benson Mpesya na nyingine shule yetu ya Veta pale, ili niwatie moyo wazazi kwamba mzazi mwenzenu na au kiongozi wenu nianze na nyinyi mfuate. Tujitahidi kila mzazi achangie Chakula shuleni.
Kwa niaba ya walimu waliopokea mahindi hayo, mwalimu mkuu wa shule ya Benson Mpesya Aida Mwaisanga amesema,
Tunashukuru sana kwa tendo hili ambalo mmelifanya hapa Benson Mpesya. Mnaonesha upendo wa dhati, nasi pia tunafarijika na tunajiona kwamba tumethaminiwa sana. Tunawashukuru kwa ajili ya kichache ambacho mmeleta. Ni kichache lakini kwetu sisi ni kikubwa sana, kwa sababu hata kufikiria tu kwamba tukafanye hili jambo, yani tunawashukuru sana.
Na baadhi ya wanafunzi wameeleza.
Naitwa Shania Laiton Lambwira. Namshukuru diwani wa kata kwa kutuletea mahindi na tumefarijika sana.
Majina naitwa Lina Mwangomo, natokea katika shule ya msingi Benson Mpesya, nasoma darasa la 7. Diwani wetu wakati ametuletea mahindi, tunashukuru sana, tumefarijika. Tunawashukuru viongozi wote ambao wameshughulika nasi.
Natokea katika shule ya msingi Benson Mpesya na tunamshukuru diwani wetu ametuletea mahindi na tumefarijika wanafunzi wote. Tunamshukuru sana, tunashukuru na viongozi wote waliotuletea vitu. Tunawashukuru sana.
Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe.